You'll be wondering my way into the gym. When I do cardio, this is jacket and it's 20 kg, 20 kg. Don't play, man. Let's go.
Ebana, siku ya leo msanii Harmonize ameonekana akiwa amevaa jacket lenye uzito wa kilogramu 20, yani nikiwa namaanisha kwamba kilo 20 katika kifua chake mpaka katika kiuno chake. Ni jacket ambalo linaweza basi kutumika katika mazoezi ya gym. Tukiangalia basi nini ambacho Harmonize anaenda kufaidika baada ya kuvaa jaketi hili, kuna mambo kadha wa kadha ambayo naweza nikakwambia katika hali ambayo ni nzuri, lakini pia kuna hali ambayo si nzuri endapo kama kuna vitu asipozingatia. Basi hapa Harmonize yeye anachokizingatia zaidi basi ni kuboresha muonekano wake. Lakini kwenye moja kati ya kitu ambacho akiwa anaendelea kuonyesha namna ambavyo anazingatia katika swala zima la muonekano, msanii huyu katika jukwaa lake la video katika siku hii ya leo ameweza kuonekana kwamba akiwa amevaa jaketi hili ambalo lina kilogramu 20 na akapima katika sehemu ya kilo, na muonekano wake wa misuli utakuwa imara sana na unazidi kuwa na mvuto mzuri sana tofauti na wasanii wengine. Bana, moja kati ya mtu ambaye ana mazoezi magumu na ana mazoezi makali katika nchi hii ya Tanzania ni pamoja na msanii Harmonize. Siku hadi siku amekuwa akitoa baadhi ya mafuta machafu katika mwili wake kupitia mazoezi ambayo anayafanya. Endapo kama angekuwa anaacha kufanya mazoezi, bana, kuna mambo ambayo ni mabaya saizi ambayo angekuta basi ameshamkuta, kwa sababu ni mtu ambaye ananenepa sana kwa nyakati fupi. Kama tunakumbuka katika video ya Outside tuliweza kuona mtu ambaye ni tofauti kabisa na Harmonize. Sasa kwa hivi sasa unampatia mvuto fulani hivi wa kibiashara kabisa katika swala zima la yeye kuonekana na mashabiki zake. Endapo katika siku za nyuma kidogo watu walikuwa wanashangaa, mbona Harmonize anafanya mazoezi sana lakini mbona ana kitambi, mbona ananenepa? Sasa nafikiri sasa katika swala zima hilo, katika siku hii ya leo ameamua sasa kufanya mazoezi kupitia vesti hii ambayo ni moja kati ya vesti ambayo inatumika sana na watu wengi sana. Hii vesti ni kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Ni majaketi yenye uzito sana na ni majaketi ambayo yanatumika kwa ajili ya kufanya mazoezi katika sehemu za gym, na yana kazi maalum ambazo basi sababu zake huwa na uzito mkubwa. Naweza nikasema kwamba ni moja kati ya majaketi ambayo yanaendana kwa kilogram tofauti tofauti siku hadi siku. Kwa kama hilo hapo na ni la kilo 20. Ni kwa ajili ya kuongeza changamoto kubwa sana ya mazoezi kwa msanii husika na kwa mtu ambaye anafanya kazi ambazo sio ngumu. Nikiwa na maana kwamba Harmonize kazi zake sio ngumu sana. Kazi zake ni kwamba kazi zake tu ni za kufanya mziki, ni za kupanda katika majukwaa, ni za kuimba, kufanya mazoezi ya kukimbia. Kama siku ya jana pia tumeona akiwa anafanya mazoezi ya baskeli, kitu ambacho watu wengi hatukuwahi kutegemea katika siku za nyuma. Lakini pia hii inaongeza stamina ya jukwaa, nikiwa na maana kwamba Harmonize katika sehemu za majukwaa, kama tulivyokuwa tumeona kwamba ni moja kati ya mtu ambaye anafanya mazoezi makali sana, lakini alikuwa na kitambi. Lakini katika maonyesho ya muziki msanii basi hulazimika kuimba na kucheza kwa muda mrefu sana. Sasa hii inaweza basi ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kitamsaidia sana. Hii vesti ni vesti ambayo ina uwezo mkubwa sana na ina uwezo wa kumfanya mtu awe na stamina ya kutosha tofauti na hapo katika siku za nyuma. Mazoezi ya kutumia jaketi zito basi huimarisha mapigo ya moyo, mapafu, misuli, lakini pia miguu. Hivyo msanii kama Harmonize atazidi kudumu katika jukwaa na kulihudumia vilivyo kwa nguvu na kupumua vizuri bila hata kupata changamoto ya aina yoyote ile. Lakini pia inapunguza ile kuema haraka haraka, kwa sababu tunakuwa ni mtu ambaye umeshazoea kufanya kazi kwa muda mrefu na kitu ambacho ni kizito katika kifua chako. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba msanii huyu atakaa katika stage na ataongeza muda mwingi sana wa kuweza kuwa na stamina katika stage ambayo atakuwa anafanya muziki kwa muda mrefu. Lakini pia naweza nikasema kwamba yeye kama yeye pia anajiweka fiti, yani anajiweka katika hali ambayo ni ya tofauti na wasanii wengine. Wasanii wengine wengi wamekuwa ni moja kati ya watu ambao hawapo fiti, lakini yeye kwa upande wake msanii akiwa safarini basi au akifanya kazi nyingi sana, wengine uwaga wanakuwa wanachoka, lakini kwake yeye hii weight ambayo ameiweka katika jaketi hiyo inamwezesha kufanya mazoezi popote pale, hata kwenye studio, hata akiwepo anafanya vitu backstage kule katika stage kwa nyuma, anakuwa na uwezo mkubwa sana, kwa sababu Anaweza akafanya kazi zake katika hali ambayo ni tofauti kidogo. Kwanza kabisa inamkeep busy, tofauti na kwamba labda angeamka asubuhi alale aje aingie studio saa 8 mchana, au ashatoka kuingia studio saa 8 mchana, kama siku nzima haina kikao, inakuwa tu ni siku ambayo haina maana, na mwisho wa siku utajikuta kwamba ameingia katika vitu ambavyo si sahihi. Kwa hiyo inamweka katika hali ambayo ni standard za level ya juu kabisa, kwa sababu hii jaketi hili ni jaketi ambalo sijaliona leo, ila nimeliona pia kwa watu wengine wakiwa wanafanya nalo mazoezi bana, moja kati ya majaketi magumu sana. Lakini pia hii inaonyesha nidhamu kwa mashabiki. Yaani ni moja kati ya kitu ambacho mimi naweza nikasema hivyo kwamba inaonyesha nidhamu ya utekelezaji, lakini pia muendelezo mzuri wa kile ambacho alikuwa amekianza, kwa sababu anajitunza kwa bidii sana Harmonize, lakini pia anazidi kuwavutia watu wengi kwa sababu muonekano wake ni muonekano ambao unawavutia watu wengi ambao wanatamani kuwa kama yeye, na yeye ni kioo cha jamii. Sasa nakuja sasa katika hasara za jaketi hili. Jaketi hili bwana ni hatari sana kwa majeraha. Naweza nikasema hivyo. Kama Harmonize asipokuwa makini au hajalizoea sana au hajazoea kuwa na uzito mkubwa katika kifua chake na hajapata mwongozo mzuri wa kitaalamu, anaweza kujeruhiwa mgongoni, lakini pia anaweza kujeruhiwa magotini, lakini pia hata mabega yake, na hii inaweza kuathiri kabisa uwezo wake wa kuperform katika stage mbalimbali na uwezo wake wa kufanya kazi katika hali ambayo ni nzuri. Bana, ni tukio ambalo Harmonize katika upande wa faida ni nyingi, lakini pia kuna hasara ya yeye, inawezekana yeye hapo akawa anapata majeraha ambayo hakuwa nayo katika siku za awali. Lakini pia naweza nikasema kwamba anaweza kupata matatizo ya miondoko ya kimwili. Lakini katika swala zima la weight, ambayo weight jacket ikiwa ni nzito sana na ikivaliwa vibaya inaweza kusababisha miondoko isiyo ya kawaida ya mwili, jambo ambalo linaweza kuathiri muonekano wake na kutembea kwa kucheza cheza, yani anaweza akawa anatetemeka tetemeka katika jukwaa, kitu ambacho ni athari kubwa sana. Lakini pia inaweza kumsababisha yeye basi akawa ni mmoja kati ya mtu ambaye anachoka haraka. Kwa sababu gani? Kwa msanii anayefanya kazi nyingi mchana kutwa, yani mazoezi, kurekodi mahojiano, kuvaa jaketi la uzito huongeza uchovu sana na huenda likampunguzia ufanisi katika shughuli zake nyingi. Yani akawa anachoka sana na kwenda kupumzika mara kwa mara, ufanisi wake unakuwa unashuka na sio kupanda kama asipopata mwongozo mzuri katika jambo hili. Na ni kweli kabisa, sijawahi kumuona Harmonize akiwepo na trainer yoyote katika gym. Labda tunamuonaga sometimes akiwa na Mudi Mnyama, maybe trainer wake ni Mudi Mnyama kwa sababu amekuwa akifanya mazoezi kwa muda mwingi na anaweza akawa na mshauri mawili matatu ili kuongeza pointi katika yale ambayo anajua yeye Harmonize. Kwa hiyo nafikiri Mudi Mnyama ni moja kati ya mtu ambaye ni advisor mzuri sana kwa Harmonize katika swala zima la mazoezi ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini pia mitazamo ya umma, watu wanamuona vipi? Wafuasi wake wanamuonaje? Watu wasiofahamu matumizi ya jaketi hilo wanaweza kuona kama vile ni kufosi umaarufu au ni kufosi kutumia vitu ambavyo si sahihi. Maana hii tukio hili katika kuonekana kwake ni tofauti bila sababu. Yani kunaweza watu wakaanza kujiuliza kwamba sasa kwa nini avae? Kwa nini afanye kitu cha namna hii? Faida zake ndio zinazomfanya basi apelekee kabisa kwenda kutumia jaketi hili. Maana yeye ni msanii na anazidi basi kufanya kazi zake katika hali ambayo kila siku anahitaji kuwa na pumzi kubwa sana. Lakini pia kulivaa jaketi hilo pia kuna vitu ambavyo anapaswa azingatie, kwa sababu kulizingatia kulivaa jaketi hilo kunaweza basi kukamfanya yeye kama yeye kuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye atafanya vizuri, lakini asipolizingatia ndo linamfanya yeye hapo afanye vibaya katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kumchukulia kama Harmonize anatafuta kiki tu katika jambo hili pia ambalo amelifanya jana na leo tena anafanya tena jambo lingine ambalo ni tofauti. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kutisha. Lakini pia amesema hivi, inaweza nikasema kwamba hivi katika siku hii ya leo kuvaa jaketi ya uzito kama kwa msanii Harmonize ni hatua chanya sana za kiafya, yani kitaaluma, na anafanya hivyo kwa mazoezi ya uangalifu mkali sana, lakini inaweza kuwa ni hasara kama asipokuwa analitumia kwa usahihi. Ingependeza zaidi basi akawa na sehemu ya mazoezi ya mwili ambayo basi atakuwa na trainer, ambao trainer wake atakuwa na mshauri mawili matatu, basi kwa dakika labda 30 tumia jacket, labda dakika 10 tumia jacket, vitu kama hivyo, ili basi kupunguza yale maumivu ambayo anaweza kuyapata baada ya kutumia jacket hili ambalo lina uzito mkubwa sana. Lakini pia namna ambavyo amekuwa akifanya mazoezi haya ni namna ya kipekee sana. Bana, shout out sana kwa Harmonize kwa hichi ambacho anakifanya. Mimi kwa muda huu sitakuwa na la ziada, dondosha comment yako hapo chini, uniambie umeelewa vipi kuhusiana na jaketi hili. Nitafurahi sana pale ambapo nitaona comment yako. Bye bye for now.